Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni ripota wako wa nguvu Machupa TZA kutokea hapa dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Mchezo ambao umemalizika hivi sasa ni Coastal Union dhidi ya mafande wa Ruvu Shooting. Matokeo ndani ya dakika 90, Coastal Union wanaibuka na ushindi wa goli 2-1. Huu ni mwendelezo mwema wa Coastal Union baada ya kupata ushindi dhidi ya Biashara na sasa wanapata ushindi mwingine wa goli 2-1. Tumefanya mahojiano na msemaji wa klabu ya Ruvu Shooting Masau Bwire, mzee wa kupapasa, na haya ndiyo maoni yake kuhusiana na matokeo haya.
Kwanza ndo mpira. Siku zote mnapokuwa mnashindana lazima awepo wa kushinda, awepo wa kushindwa. Ikitokea basi mwe nguvu sawa. Kwa hiyo matokeo yanapokuja huna budi kuyakubali kwa sababu tayari yamekuja namna yalivyokuja. Lakini mchezo wa leo vijana wamejitahidi, wamecheza, japo wamepata nafasi nyingi za wazi kabisa, lakini utulivu ukakosekana, wakashindwa kuzitumia. Lakini cha pili nadhani pia walipunguzwa nguvu kidogo, sababu ukitazama lile goli la kwanza la Coast walilolifunga, kwa wataalamu watajaribu kuangalia kupitia yale marudio ya Azam TV, ni dhahiri kabisa ilikuwa ni mpira wa kuotea. Na kama umeona hata wachezaji wa Coast hawakupata shida ya kushangilia kwa sababu walijua hii ni nyamafu. Nyamafu ni ile nyama ya kunyonga, haijachinjwa, haijapata mibaraka. Kwa hiyo lile goli la nyamafu lile limewaondoa vijana wetu kwenye mchezo, pamoja na kwamba matokeo hayo yametoka na wamekuwa na hali ya kuzembea. Mimi nasema wamezembea kwa sababu tumepata nafasi nyingi sana za wazi, na laiti kama wangetulia basi tungetoka na ushindi. Yote kwa yote ni dakika 90 zimekwisha zikiwa na matokeo hayo. Tunayakubali, tunajipanga kuelekea sasa mchezo unaofuata dhidi ya Mwadui tarehe 21 Mabatini. Lakini kwa ujumla kikubwa ni umakini pia kwa waamuzi wetu, kwa sababu unapokuwa na maamuzi ambayo yanaumiza timu mojawapo, inakuwa inaondoa ule umuhimu wa ushindani. Kwa hiyo nadhani wahusika walitazame hili pia, ili ndiyo yapo makosa ya kibinadamu, hatukatai, lakini katika umakini na maamuzi ambayo yanatoa maamuzi ya nani ashinde nani ashindwe, goli liingie au lisiingie, natakiwa uwe makini sana. Kwa hiyo leo pia ni mlaumu line 1, rafiki yangu ndugu yangu Zongo, kwamba amewapatia watu kula goli la nyamafu. Kunyonga ile ni nyama ambayo wengi hawaruhusiwi kuila. Kwa hiyo tumekubali.
Asante kwa kuendelea kuiamini Ayo TV na millardayo.com kwa kitovu chako cha habari. Mimi naitwa Machupa TZA kutokea Mkwakwani, Tanga, Tanzania.